Nimeona uko na notebook hapo na unapenda kutumia na notebook unapokuja kanisani?
Naam. Ya, napenda na sio kanisani tu, kila sehemu tunashauriwa kwenda na notebook kwa sababu siwezi nikashika yote nikakumbuka yote.
Aha.
Na kama nilivyosema, tunapokuja kanisani, tofauti ya sisi tunaokuja kanisani na ambao hawaji lazima ionekane.
Yeah.
Mimi nikija huku nikisikiliza neno, nikiandika vifungu, baadaye ninapokuwa ninasoma mwenyewe lazima nirejee kwamba labda nataka nirejee tulichofundishwa leo. Sasa nisipo note siwezi kukumbuka vitabu vyote. Wakati mwingine unakuta mhubiri ameongoza anatumia hata vitabu 6.
Yeah.
Sasa shida zipo kwenye kichwa hicho hicho, maisha kwenye kichwa hicho hicho, na vitabu 6 ukalili umo umo.
Eh.
Ya nini wakati kuna nafasi ambayo unaweza ukaandika kwa ajili ya faida yangu?
Aha. Sasa kuna wale wengi ambao wakija kanisani huwa wanaangalia, wengi unakuta wanakuja hawana notebook, hana peni, lakini ukimuuliza nakwambia mimi kichwa changu nakiamini bana, mchungaji akifundisha pale lazima akae kichwani. Unawaambiaje watu kama hao?
Niwaambie tu ukweli kabisa kwamba hayo ni mazoea mabaya.
Eh. Aha.
Ni mazoea mabaya kwa sababu dunia ina vitu vingi na maisha yana mambo mengi. Yawezekana anasema hivyo kweli kwa sababu unamuuliza maswali lisali moja tu amefundishwa, unamuuliza akasema nakumbuka na akakutajia kweli.
Yeah. Anakumbuka kweli eh.
Lakini kesho akishavurugwa na vikoba na kausha damu hatakumbuka tena. Unaona? Hatakumbuka tena.
Eh, kweli kabisa.
Kwa hiyo anajidanganya mwenyewe, sio mazoea mazuri.
Mhm.
Mtu anaweza asikwambie, wala sio dhambi kutokuja kutokuandika, wala sio makosa, lakini wewe mwenyewe tu kwa faida yako.
Kwa faida yako mwenyewe.
Sio mazoea mazuri kwa sababu ndio maana vimeletwa hivi vitu. Watu sio wajinga kwamba wanashauri tutumie notebook.
Notebook.
Hata mamenta wa maisha sana ukiangalia kina Joel Nanauka kina nani wanasisitiza sana kwamba kila unapoenda, sio kanisani tu, kila unapoenda tembea na notebook.
Eh.
Unaweza ukapata kitu ambacho kwa muda huo kisiwe na msaada kwako, lakini ukikiandika kesho na kesho kutwa kikaja kikakusaidia.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana. Yaani mimi nawashauri tu, haziuzi pesa nyingi. Mbona nywele wanagharamia 50,000, hizi ni 500 tu.
50,000 hapo nakosa notebook ya 500 na kweli.
Umeona? Au unakuta mtu
Au ndo ile nani town mambo mengi anaona hataki kubeba beba vitu gani?
ndio hicho na hamna, yani ni kutokufahamu tu, kwa sababu kama mbona wanabeba vitu vingi kwenye pochi, wanabeba vitu vingi, wanabeba makeup, wanabeba nini. Na kwa kama naongea kina mama sasa, hata sisi wanaume hatuna mambo mengi, lakini notebook ni nzuri kwa kweli, ni nzuri.
Eh, eh. Aha.
Na sio kanisani tu, kwenye maisha yote.
Sawa. Kweli kabisa.